Na mkiwa leo ni Jumatatu mapema kabisa nimekuja kumtembelea GB64 mara baada ya taarifa kutoka ndani ya page ya Young Africans kwamba Chama tayari ni mwananchi mwamba wa Lusaka kutokea kule Zambia, tayari ni mwananchi. Nini hasa GB nataka kutuambia leo? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. GB64, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Shwari?
Ah, mimi niko fresh.
Pameanza kuchangamka bwana.
Hamna, kuchangamka ni kawaida tu. Sisi kuchangamka ni vitu vya kawaida.
Ndio, umekuwa mnyonge sana.
Hamna, mimi siko mnyonge. Siko mnyonge.
Bwana, taarifa umeiona?
Taarifa nimeiona. Nimeiona.
Bwana, umeipokeaje taarifa hiyo? Tayari Chama amesha saini ndani ya klabu ya Young Africans.
Mimi kama mtu wa mpira nimeipokea kawaida tu kwa sababu ni vitu vya kimpira. Yaani kunapofikia kipindi cha usajili, vitu kama hivi lazima ujiandae navyo. Sawa, wakati wewe unasema hichi cha kwangu ni bora, kuna mwenzio anakiona kile cha kwako wewe sio bora. Lakini wewe unapokiona kitu chako sio bora, mwingine anakiona kitu cha kwako ni bora. Ndio kipindi cha usajili kilivyo. Kwa hiyo tumeipokea tu fresh.
Watu wameumia sana GB64. Imekuwaje tena Chama kaondoka? Imekuwaje Chama kaondoka?
Kuumia ni kitu cha kawaida kutokana na mambo aliyoyafanya Chama ndani ya nini? Ndani ya Simba. Lakini mwisho wa siku ukiwa kama mtu wa mpira, unaona ni vitu vya kawaida na mustakabali wa timu, the way timu inavyotengenezwa. Sawa, hatutakiwi tuumie sana. Unaumia pale unapoiona ile taarifa. Lakini mwisho wa siku kama msiba unavyotokea, kwamba msiba ukitokea kwamba wewe utakaa miaka mitatu, minne, mitano utakuwa unafanya, ukishazika biashara imefanya nini?
Shazika tu. Imeisha.
Imekwisha. Kwa sababu kikubwa wana Simba wanatakiwa watambue kwamba timu inatengenezwa, timu inajengwa. Mambo mengi yamefanya nini? Yamejitokeza, shutuma nyingi zimejitokeza, lakini mwisho wa siku huwezi ukaingiza mchele mpya au mahindi mapya kwenye ghala ambalo lina mahindi ya zamani au lina mpunga wa zamani.
Funga zamani.
Kwa hiyo lazima kwanza utoe mpunga ule wa zamani ambao pengineo kuna wadudu mle ndani, kuna mambo ya aina mbalimbali mle ndani, na kufanya usafi kwenye ghala. Ghala likishakuwa safi, unapiga rangi yako safi, ndio unaingiza vitu vipya sasa katika kutengeneza ghala jipya lenye mpunga mpya.
Gala jipya. Bwana, mimi nikapita kwenye page ya Yanga ya Chama Instagram, nikaona bwana pale kwenye bio yake bado ameacha ile Simba Sports Club. Ina maana gani? Inatuchanganya bwana GB.
Ndio hapo natakiwa tunywe mtoli afu nyama tutazikuta wapi?
Nyama ziko chini. Tafsiri yake ni nini hiyo?
Tutazikuta chini. Tafsiri yake kwamba Yanga wao wamempost
Wamempost kama mchezaji wao.
kama mchezaji wao, wana haki ya kumpost kwa sababu kisheria wana haki ya kumpost kwa sababu tayari Chama ameshamaliza mkataba jana, kwa hiyo hakuna kesi aina yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo wana haki ya kumpost, hakuna kesi. Angekuwa labda Chama ana miezi 6 above, Yanga wasingeweza kumpost. Lakini kwa sababu Chama amefikia tamati jana na Simba bado
Toa tamko lao.
hawajatoa tamko lolote kuhusu Chama, Yanga wana haki ya kumfanya nini? Ya kumpost Chama.
Bwana GB64, uliwahi kusema kwamba Chama akienda Yanga unaacha kushabikia mpira.
Wewe unaweza ukamwacha babako?
Babangu siwezi kumwacha.
Basi kwani babako hajawahi kukuuzi? Au mamako hajawahi kukuuzi?
Amewahi. Amewahi.
Ulishasema huyu sio babangu, huyu sio mamangu.
Hapana.
Hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo wewe kuacha mpira haiwezekani.
Haiwezekani. Sio kuacha mpira, kuiacha Simba.
Kushabikia mpira.
Kushabikia mpira na Simba Sports Club haiwezekani.
Bwana anasema hapa kuna Dube, Chama, Azizi, Pacome. Ilo booster nalionaje msimu ujao?
Ni vitu vya kawaida. Mimi nakumbuka Real Madrid, umeelewa, walikuwa na Magalacticos wote, lakini ilifeli, haikufanya kitu chochote ile timu. Umeelewa? Ukienda PSG kulikuwepo na Rabiot, kulikuwepo na Messi, kulikuwepo na Neymar, kulikuwepo na Mbappe, lakini bado still hii timu haikufanya kitu chochote kwenye klabu bingwa.
Chochote.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Vitu vya haviwastui wana Simba kwa namna moja au nyingine.
Inawezekana mastaa wakiwa wengi, umeelewa? Angalia na mastaa wenyewe. Unaweza ukawa na mastaa kwa majina, alafu kuna mastaa sawa katika utendaji kazi. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Bwana, nikapita pita nasema kwamba nyinyi mlisema kwamba Chama kazeeka. Leo Yanga wamemchukua. Chama wa msimu ujao unadhani atakuwa ni Chama namna gani mbele akiwa na jezi ya wananchi?
Waliokuwa wanasema kazeeka Chama ni Yanga, sio sisi.
Ni Yanga
Yanga ndio walikuwa wanasema Chama mzee, amezeeka.
amezeeka. Leo amemchukua.
Lakini leo amemchukua. Umeelewa? Kwa hiyo walioongea ni wao. Hata lile swala la kombe la shirikisho, Manara ndo alizungumza kombe la shirikisho ni kombe la luza. Lakini mwisho wa siku Walivyoingia fainali wakasema hili ndio kombe kubwa kuliko nini? Klabu bingwa. Kwa hiyo wao ndio walisema Chama mzee. Lakini Chama huyo huyo amefanya nini? Wamemchukua. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa sababu Simba alishamchukua Bernard Morrison tena wa moto. Umeelewa? Yanga walikaa hapo takriban wiki tatu kwenye geti la TFF wanalia hapo. Mpaka wakapeleka kasi wapi? Kesi FIFA kasi.
FIFA.
Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwa sababu hata rais mstaafu alishaongea, aliwaambia wana Yanga wakati tumemchukua Bernard Morrison, kama wamewaibia na nyinyi ibeni, lakini sisi hawajatuibia.
Ibeni.
Sisi kile kitu kimemaliza mkataba jana.
Mkataba.
Kwa hiyo sisi hatujaibiwa, sisi kitu kilikuwa kiko huru kama kweli, lakini watakuwa wamefanya nini? Wamemchukua. Lakini what I believe, bado tusubiri Simba watoe thanks kwa Chama.
Wamemchukua. Bwana, wewe bado unaamini kwamba bado Chama yuko ndani ya mitaa ya Simba?
Nakwambia you can't say over until it's over.
GB 64.
Mpaka nione uongozi wangu umetoka front kwenye special page ya Simba, alafu wamesema thank you Chama. Hapo mimi ndo nitaamini kwamba Chama amefanya nini.
Kwa sasa hivi bado sana uamini chochote licha kuwa Yanga amemposti.
Bado sijaamini ndio maana ulivyoniuliza taarifa umeona, kwa kwambia nimeiona, kwa sababu simu kubwa ninayo. Nimeiona taarifa nini ya Chama.
Ya Chama, lakini bado uamini
Sijaamini kwa sababu upande wangu mimi sasa bado hawajatoa katika official page kwamba bwana thank you Chama, kama alivyopoa Miquissone, kama alivyopoa nani Inonga, si tumeziona pale, ndo tunaamini kwamba hapa wachezaji wamefanya nini, wameondoka.
wa Simba huyo. Inonga.
Lakini kwa Chama mkataba umeisha jana tarehe 30 kwa mujibu wa vyombo vya habari, lakini hatujui mkataba wa Simba na Chama upoje.
Wewe unadhani Simba endapo ikawa ndio kweli imemalizana na Chama, ndio wakati sahihi sasa wa kuachana na Chama?
Ni wakati sahihi wa kuachana na Chama, umeelewa?
Ukizingatia Chama ni kipenzi cha mashabiki wa Simba.
Isipokuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba. Lakini je, huu upenzi utaendelea mpaka lini? Mpaka ashike mkongojo? Mtu ana miaka 34, 35 sasa hivi.
Chama huyo.
Ifikie mahala sasa, umeelewa bwana? Inatosha huduma aliyotupatia, mambo makubwa aliyotupatia. Thank you. Aende. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Una bless kabisa.
Na bless.
Unabariki.
Yaani na bless. Mimi ninachoamini uongozi wetu unasafisha ghala ili tulete mazao mapya ndani ya timu.
Mazao mapya.
Na ndio maana angalia hata sajili zetu. Sajili zetu zote ni miaka 25 kurudi wapi? Chini. Na maana wanahitajika wachezaji wenye umri chini ya miaka 25.
Kwani GB mshaanza kusajili?
Usajili, kwa nini tusifanye usajili?
Wachezaji gani hao? Hebu tupe kidogo.
Vyuma vinaingia, utaviona.
Kutoka wapi? GB kutoka wapi?
Vyuma vinaingia.
Hebu tufungulie kodi.
Vyuma vinaingia. Mmoja tu nakupa.
Na vishatua.
Shomari Lawi sikishatangazwa tayari.
Lawi?
Umri wake ni miaka mingapi?
Lawi kwani ameshamalizana na Costi?
Kumalizana vipi?
Akalisema bado wale ni yule ni mchezaji wao.
Mchezaji wa Simba, kwani aliyemposti nani?
Wakagoma kabisa. Simba.
Kwani kuna kiongozi wa Coast aliyopinga kwamba hawajachukua hela ya Simba?
Afisa habari alikanusha akasema yule ni mchezaji wao.
Yeye kakanusha akasema mchezaji wao. Hakuna kuna kiongozi wa Coast amekanusha kwamba hawajachukua hela ya Simba. So amesema hela tumechukua lakini tunataka tusitishe mkataba.
Sisi mkataba.
Sasa kusitisha mkataba maana yake kuna makubaliano alishaingia na nani? Na Simba ya kimkataba. Ndio maana wanataka wasitishe mkataba. Sasa kusitisha mkataba, je, huyu ulioingia naye mkataba yuko tayari kusitisha huo mkataba?
Mkataba.
Na wakati vyake ushakula. Ushamuona kiongozi wa Coast yoyote ameonyesha official document yoyote kwamba hela za Coast zimerudi? Za Faisal zilionyeshwa na Yanga kwamba bwana hela zake aliziingiza kitu tumezirudisha.
Irudishwa.
Je, wa Coast kuna kitu kama hicho walikifanya? Biashara imeisha pale. Kwa hiyo angalia umri wa wachezaji wanaosajiliwa na Simba. Mwangalie Shomari Lawi ni miaka 22 mpaka 20. Mwangalie Joshua Mutale miaka 23. Umeelewa, mpaka 20. Mwangalie mwamba mmoja anatoka Uganda, chuma kinatoka Ghana, Asante Kotoko.
We.
Miaka 24 mpaka 20.
Hata Chama si bado yule.
Umeelewa? Mwangalie nani?
Ile namba tu ya Chama. Chama si namba tu.
Miaka 34, 35 bado.
Namba tu ile, lakini bado ana nguvu, miguu ina nguvu.
Miguu ina nguvu leo.
Au unamzungumziaje Chama?
Chama ukija kwenye class kuna mambo makubwa ameyafanya ndani ya nini?
Yes.
Ndani ya mpira wa Afrika. Umeelewa? Lakini msimu huu uliokwisha kiwango chake kimefanya nini? Kimedrop. Na ndio maana umeona akamaliza na goli 7 assist 6. Sio kawaida ya Chama.
Kabisa.
Na msimu uliokwisha nao vile vile amedrop tena. Alimaliza na goli nadhani 6 na assist 9. Kwa hiyo unaona Chama tunaomjua sisi ni yule goli 10 assist 20 22. Ndio Chama tunaomjua sisi, MVP wa ligi ya Tanzania misimu miwili mfululizo.
Tafsiri kwa tafsiri yako unataka kuambiaje watani sasa? Wao wamemchukua.
Watani kawaida yao kuchukua makapi.
Kawaida yao kama Mkude vile tumemtumia akashachoka, wao wamebeba. Augustine Okra tumemwacha amebeba. Na Chama mkataba Simba kama wangekuwa na uhitaji kabisa na Chama, wala mkataba usingefikia hapo ulipofika mpaka mwisho, yani ending point ya contract ya Chama imefikia mwisho jana. Hivi kama Simba kweli wangekuwa na uhitaji na Chama, angefikisha mwisho wa mkataba? Kwa hiyo ameshamaliza. Sikamaliza mkataba.
Ndio.
Kwa Yanga amechukua mchezaji aliyekuwa huru.
Huru.
Sio, umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Lakini kwa wana Simba ni vitu vya kawaida. Yaani sema ni kile kitu ulichokizoea kama mkeo. Mke si unamuoa akiwa kigoli. Chuchu zimesimama, yuko safi, si ndio?
Ndio.
Unamtumia, umezaa naye watoto watano. Umeelewa? Lakini siku mkiachana, wewe utashindwa kuwa na majonzi.
Utakuwa nayo.
Na wewe mwanaume wako wakati anakuoa uko kigoli na mwanaume wako unakuta kijana kama hivi. Mmezaa watoto watano, mmeishi miaka 20. Lakini still hata kama mtatengana bado mtakumbukana. Mnakumbukana kwa lipi? Kwa yale matendo mliyokuwa mnafanyiana katika maisha yenu ndani ya miaka 20.
Mazuri.
Kwa mfano mwanaume, unaweza kukuta mwanamke mwingine alikuwa anakupigia pasi, anakuandalia nguo, anakuandalia chakula, anakufulia, mambo yale tena ya usiku ndo kama kawaida, kitanda atakitandika vizuri.
Anakufulia.
Kwa hiyo kuna vitu ukivikumbuka ndio unaweza ukafanya nini na wewe ukafanya nini ukamkumbuka.
Ukamkumbuka. Kwako GB, mimi nikuulize, kwa Chama unakumbuka kitu gani hasa? Yaani tukio gani la Chama linakukumbusha?
Chama mimi nakumbuka kwanza msimu wa kwanza wakati tunakwenda hatua ya makundi. Umeelewa? Lile goli la mwisho alofanya nini? Aliofunga.
Aliofunga. Ndio kitu ambacho amekuachia nacho Chama.
Na nakumbuka msimu ule ule wakati tunaenda robo finali, goli la pili aliofunga. Assist inatoka kwa nani? Kwa John Bocco.
Kwa Chama. Kwa yeye aje
Umeelewa? Lazima anauluka. Kwa hiyo viko vingi unaweza ukafanya ukavikumbuka. Na ndio maana hata leo Tanzania tunamkumbuka nani? Peter Tino. Kwa sababu gani? Alishawahi kuipeleka timu ya taifa AFCON ya kwanza kwa goli lake. Si umeelewa?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia GB, kwa upande wako wewe umebariki na hujaumia kwa namna yoyote ile Chama kuondoka.
Hapana, mimi nimebariki. Nimebariki kabisa Chama aende. Na nilikuwa nakijua hichi kwamba Chama msimu huu ataondoka, isipokuwa ile hali ya kuwatuliza wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kwa sababu tulikuwa na matatizo sawa kwenye masuala ya kiutawala, kelele zilikuwa nyingi.
Ataondoka tu na ataenda Yanga. Nyingi.
Ili sasa isije ikaunganishwa na hili la Chama, kwa sababu watu wa Simba wengi wanampenda sana Chama. Kuwatuliza ndio maana nikawa nawafanya nini? Nawaaminisha. Lakini sisi wakubwa tunaelewa kabisa kwamba ghala linafanya nini? Linasafishwa.
Sawa sawa. Kuna pre-season, kuna Simba Day, lakini hapo hapo kuna mechi ya ufunguzi kwa booster ambalo wamejipanga ndugu zenu, mnakwenda kukutana nao mwezi wa 8.
Hakuna booster, ni kitu cha kawaida.
Mchuano utakuwaje?
Mechi itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri na itakuwa na kuvutia. Simba Day sisi kama kawaida yetu hatujawahi kufeli kwenye Simba Day. Since 2008.
Licha ya kuwa kipenzi chenu kaondoka, haizui chochote.
Hata yani Simba Day yuko pale pale. Tena sasa hapa ndio utachochea, kwa sababu mimi nawaambia wana Simba, kama unamwona Jose Luis Miquissone anapoa thank you.
Miquissone.
Enoki Inonga anapoa thank you. Saido anapoa thank you.
Thank you.
Umeelewa? Nani Kennedy Juma anapoa thank you.
Chilunda.
Chilunda anapoa thank you. Hivi vinavyokuja wewe unavifahamu ni vitu vya aina gani? Umeelewa?
Unanitisha.
Kila mtu anapenda mwanamke mzuri. Sasa ukimwona mtu alikuwa na mwanamke mzuri, alafu anamwacha mwanamke mzuri, huyo mwanamke anayemuoa ana uzuri wa kiasi gani? Ndio hapa wana Simba wanakuwa mchekeche. Tuache uongozi ufanye nini? Utulie ufanye kazi yake. Wao ndio wako ndani, wao ndio wanaelewa each and everything. Na kama tunavyojua Simba hujuma nyingi sana zimefanya nini?
Zimefanyika.
Zimepita, zimefanyika. Umeelewa? Na hichi kaongea Shemaro ni Shondo, amekuja ameongea nani? Kadena.
Kadena.
Sio Chama tu, mpaka Manula Safari. Umeelewa? Yaani watu wote waliohusika katika kuifanya Simba msimu huu, hizi hujuma zote zilizofanyika na Simba inapotea. Wote hatobaki mtu salama.
Mpaka Manula tunasubiri taarifa tu.
Nakwambiaje, mpaka viongozi, mpaka wale wanaopika vyakula, mpaka wale wanaofua jezi, mpaka wale ambao wako kwenye benchi la ufundi wanaoihudumia timu, hakuna atakayebaki salama.
Mpaka viongozi. Wote.
Watu wote wanasafishwa, watu tunasafisha ghala.
Lakini muda mnao kufanya hivyo na maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Kila kitu kishafanyika. Sasa kama Chama mpaka inafikia deadline ya mkataba, wewe unavyomjua Mona miela aliyokuwa nayo, hivi Chama angemtaka angemwacha? Mpaka asubiri mkataba umeisha tarehe 30, mkataba umefanya nini? Umekwisha.
Na tajiri sikarudi.
Umeelewa? Tajiri karudi na yupo na ndio mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo yeye anasafisha.
Na chama kaondoka.
Tunasafisha nini?
Mnapiga fagio la chuma.
Tunasafisha ghala. Fagio la chuma linafanya nini?
Linapita.
Linapita. Kwa hiyo sio kwa wachezaji.
Bwana we.
Tumeanza kwenye viongozi, tumekuja mpaka benchi la ufundi, tumekuja mpaka wale wahudumu wa timu. Umeelewa? Wote kila mtu ataangaliwa alifanya nini kwa wakati gani mpaka Simba inapotea misimu mitatu.
Sawa.
Tumekuja kwa wachezaji wote tunapitisha nini? Fagio. Vyuma vinafanya nini?
Vinaingia.
Vinaingia. Uwezo ukaingiza mchele mpya kwenye mchele mchafu.
Sawa sawa. Na waliokuwa wanasema
Umeelewa? Hata Mungu kuna hadithi moja alitoa Isa bin Mariam Yesu. Umeelewa eh? Alisema kabisa kuna bwana ana shamba lake alilipanda ngano. Baada ya kupanda ngano wakaja wadhalimu wakafanya nini? Wakapandikiza magugu. Umeelewa? Yule bwana akapelekwa taarifa na wafanyakazi wake. E bwana, kwenye shamba lako, sawa, kwenye shamba lako kuna watu, shamba lako la ngano kuna watu wamekuja wamepanda nini? Wamepanda magugu. Umeelewa? Yule bwana akawaambiaje? Akatumia busara akamwambia, sikilizeni, acheni ngano pamoja na magugu vyote vyote kwa pamoja.
pamoja.
Vikishakomaa tutaivuna ngano pamoja na magugu vyote. Tutaichuja ngano iliyokuwa bora, tutaiweka kwenye ghala kwenye matumizi ya baadaye. Lakini ngano iliyoharibika pamoja na magugu tutavifunga matita matita, tutavitia kwenye moto. Ndicho anachofanya Mo. Kwa hiyo Mo ndio mwenye shamba. Watu wanakuja wanamwambia bwana, kwenye shamba lako, yani timu yake ya Simba, kuna mamluki wameingizwa, kuna watu wanatumika kuihujumu nini? Kuihujumu timu yako. Umeelewa? Ndio Mo sasa anawaambia viacheni vyote viende pamoja, maana msimu mzima wacheni wacheze. Umeelewa? Tukishamaliza sasa tutavuna ngano iliyokuwa bora. Ngano iliyokuwa bora ni wachezaji hao ambao hawakuhusika kwenye haya mambo, kina Shemaloni Shondo, nani nani, kina Ngoma Fabrice Ngoma, umeelewa?
Na Mohamed Hussein.
Si ndio alobaki kina Hussein Abeli, kina Ayubu Lucky Lady, ndio ile ndio ngano bora ile inaachwa kwenye ghala. Hii ngano mbovu pamoja na magugu, yani yale mapandikizi yaliyowekwa mle ndani, hujuma zote na wachezaji waliohusika, ndio ngano mbovu. Vinafungwa matita matita, vyote vinatiwa kwenye moto. Kutoa kwenye moto ndo kama hivi, mkataba wako umeisha, thank you.
Kina Chama wanaondoka.
Umeelewa?
Na we.
Kwa hiyo ngano bora imebaki huku, inaletwa sasa na ngano nyingine kutoka kwenye mashamba mengine, tunaunganisha na hii kwa ajili ya matumizi ya msimu ujao.
Ni hatari sana.
Sio, umeelewa?
Nimekuelewa. Na watani zenu pia wamejipanga kuhakikisha kwamba Mwananchi Day, siku ya wananchi, waliokuwa wanafunga kamba za viatu tutawashuhudia wakifunga kamba za viatu kwa mara nyingine tena. Jimmy,
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
vuta picha itakuwaje?
Yaani ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Umeelewa? Timu yao imefanya mambo mengi mazuri, lakini mvuto haina. Sasa ili ipate mvuto lazima uchukue kitu cha Simba ukitie huko.
Twende Yanga.
Umeelewa eh? Vitu kama hiyo. Kwa hiyo inaweza ikawapa chachu kidogo wakaenda mpirani, lakini hawa wamba huwa wana tabia, wamezoea sana vya bure. Umeelewa eh? Wamezoea sana vya bure au kiingilio buku.
Vya bure.
Wewe ushawahi kuona Simba Day kuna mwanya? Lakini kwenye Yanga mianya kibao inaonekana. Lakini sisi Simba Day haijawahi kufeli. Kwa sababu sisi ndo waanzilishi na sisi ndo kila kitu. Na maandalizi ya Simba Day tunajua sisi. Mpaka Simba Day ya mwaka jana, mama pamoja tulikosa ubingwa misimu miwili, lakini bado still Simba Day ilikuwa bora, na mpaka mama alikuja akawa mgeni rasmi ndani ya Simba Day.
Alikuja.
Na hapo Mo hayupo hapo. Sasa hivi mwenye nyumba sasa ndo amerudi. Baba siku zote akiwa nyumbani. Hivyo wewe maisha yako kwenu si bado unayakumbuka na kumbukumbu nayo? Hivi chakula kinachopikwa baba siku akiwepo nyumbani na chakula mliokuwa mnapikiwa baba hayupo kinafanana?
Akifanani.
Umeelewa? Baba akiwepo nyumbani atatoa gharama aina yoyote kuhakikisha chakula kinakuwa bora. Kama kutakuwa na wageni watakuja, basi chakula kiwe nini? Kiwe bora. Kwa hiyo mama mimi namfananisha na baba ambaye atakuwepo nyumbani siku ya Jumapili.
Bwana we.
Kwa hiyo yupo mwenyewe nyumbani sasa.
Itafana.
Anaandaa chakula bora, na ndio maana unaona sajili zinazokuja sio za mchezo. Nawaambia wana Simba, yaani tuache uongozi ufanye kazi yake. Tumeulalamikia uongozi kutokana na haya mambo yanayoendelea. Umeelewa? Kwanza tunatakiwa tujiulize, Chama tangu aje nchi ana misimu 5 mpaka 6. Ameshacheza dabi ngapi? Mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Ana goli mbili. Kalifunga kwenye mechi yake, kwenye ligi hajawahi kufunga goli hata moja Chama. Assist anazo 2 kwenye ligi. Umeelewa?
Yaani tangu aanze kucheza dabi na Simba, assist anazo mbili, ana goli moja. Sio, umeelewa? Assist kombe la FA, alomba Flaga, na assist nyingine ya tena alikuwa semi assist ya goli alofunga la Stonyoni msimu wa kwanza kabisa. Lakini assist anazo mbili. Mechi zote za dabi alizocheza Chama wakati yuko Simba. Umeelewa? Goli aliyofunga ni moja tu. Kwenye goli nne zile 4-1 ndio yeye amefunga goli moja. Kwa hiyo inawezekana na vielement vya Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo mwache sasa.
Hiyo
Huku alikuja kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo mwache aende Yanga. Umeelewa?
Akaonyeshwa mwamba wake.
Alafu robo finali zote tulizofeli. Umeelewa? Chama anahusika, Chama yupo.
Anahusika vipi tena?
Simba ilikuwa inasomeka kirahisi sana kupitia Chama. Simba tulikuwa tunacheza tunamzunguka Chama, tunamtegemea Chama. Ukimkaba Chama Simba imeisha. Kwa hiyo robo finali zote na Chama ndo wanatupelekea tushindwe kucheza mpira wa spidi. Umeelewa? Yaani ule mpira wa spidi ule kwamba twendeni tukakabe yote, turudi tukale, Chama hiyo yeye hawezi.
Hawezi.
Hata Yanga wamemchukua, lakini mwisho wa siku mimi nakupa miezi watamtukana huyu.
Miwili. Miezi miwili ndani ya Yanga.
Kwa aina ya mpira wanaocheza Yanga na mpira anaocheza Chama, Chama ndo alikuwa anasababisha sisi tusitoke. Chama ndo alosababisha watu waanze kumchukia Robertinho, ni Chama.
Ni kweli.
Umeelewa?
Wakasema
Chama ndo alosababisha tumpoteze Zoran Maki, ni Chama. Umeelewa? Kwa sababu ya aina ya mpira anaocheza, anawaforce sasa makocha waingie kwenye mfumo anaocheza yeye. Umeelewa? Wa slow learner playing.
na makocha akaingia kwenye mfumo wa Chama
Na Chama, makocha wanaingia kwenye mfumo wa Chama kwa sababu Chama ni kipenzi cha nani? Mashabiki. Ukimgusa mashabiki wanakuja juu.
juu.
Lakini sasa mashabiki wale kwa sasa, mashabiki wa Simba wengi wameelimika na wameelevuka. Mimi ile kitendo cha kusema kwamba Chama akiondoka nitaenda Azam ni kuwatuliza wana Simba ili uongozi wetu upate kutulia, ufanye program za timu vizuri. Umeelewa? Kwamba nilikuwa nawaaminisha Chama atakuwepo kwa sababu wana mashabiki wananisikiliza GB. Umeelewa? Ili watu watulie, uongozi utulie, tusiendelee kuwataki uongozi.
Uongozi imefanyika.
Hapa ni akili nyingi imefanya nini? Imetumika.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Kwa hiyo jibi la mwisho tumalizie. Wewe Chama kaondoka, Simba bado unaendelea kushabikia.
Mimi Simba, wewe si nimekuuliza swali, baba yako na mama yako hawajawahi kukuuzi?
Na mpira unashabikia. Unatuchanganya GB. GB unatuchanganya GB.
Nakuuliza, nisikilize basi. Baba yako, nisikilize.
Wewe ulituambia Chama akiondoka unaacha kushabikia mpira.
Baba yako na mama yako hawajawahi kukuuzi.
Wamewahi.
Uliwaacha?
Sijawaacha.
Mpaka leo kwenye vyeti vyako vimeandikwa nani? Si jina la babako?
Jina la wazazi wangu.
Sasa mimi naiachaje Simba na wakati Simba mimi ndo babangu?
Lakini wewe ulituahidi. Wewe ulituahidi.
Waahidi vipi?
Chama akiondoka unaacha kushabikia mpira.
Sasa mimi naweza nikatoka Simba niende Azam?
Kwani huwezi?
Siwezi.
Bwana GB, shukrani sana.
Wala bwana.
Alikuwa ni GB 64, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo. Tuendelee kusubiri mpaka pale uongozi wa Simba utakapotoa mkono kwa heri ama shukrani zao kwa mchezaji wao Clatous Chama. Vinginevyo na hapo GB anaendelea kupigilia msumari pale pale alipoanzia ndipo anapomalizia hapo hapo. Mimi sijui itakuwaje na itamalizikaje. Nyuma kamera ni Note 7, mpaka wakati mwingine.